Siku nne zilizopita nililetewa ujumbe na ndugu Leopold kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Nilipeleka taarifa ile kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ili kuweza kufanyia kazi kwa taratibu za kiserikali. Baadaye jeshi la polisi likatoa kauli kwamba watu wenye ushahidi wa kifo kile wajitokeze. Nikasema jeshi la polisi linatutania kwa sababu yule kijana alilala kwenye kituo cha polisi hapa Kakonko. Polisi walimpokea kutoka idara ya uhamiaji na wakamuingiza kwenye vitabu vyao, na baadaye asubuhi wakawakabidhi idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji wakisema yule kijana ni Mrundi. Hatimaye familia ile ikaitwa kwenda porini kwenye kaburi likafukuliwa. Mtoto wa kike anaulizwa, mtazame huyu kama ni kaka yako. Mtoto wa kike anapelekwa kutazama maiti. Na polisi waliowapeleka wanawaambia kwamba hizi gharama za kufukua na kuchukua umwili mtazilipa nyie. Na jeshi la polisi, IGP anataka ushahidi gani wakati mashahidi wa tukio ni askari wake wa hapa Kakonko? Mashahidi wa tukio ni askari wa uhamiaji wa hapa Kakonko. Matukio ya watu wa Kigoma kuonekana ni raia wa daraja la pili katika nchi hii ni mengi mno. Tumechoka. Tumechoka. Na wameongea watu hapa. Ukienda Tunduma leo, chifu wa kabila la watu wa Tunduma yuko Zambia. Hamsikii watu wa Tunduma wakihangaishwa na mambo ya uraia. Mmewahi kusikia? Ukienda Tarime, koo ziko huku na huku. Mmewahi kusikia Wakuria wa Tarime wanaambiwa sio raia wa Tanzania? Hivi leo ukimwona Mmasai wa Tanzania na Mmasai wa Kenya unaweza kumtofautisha? Kwa nini watu wa Kigoma ndio muda wote waonekane ni Warundi? Kwa nini? Na uwasikii viongozi wa Kigoma wakizungumza haya wanaotokana na CCM. Humsikii mbunge au wabunge wa mkoa wa Kigoma wakiyazungumza haya. Makamu wa rais wa nchi yetu anatoka Kigoma, ndugu zake wanaonekana ni raia wa daraja la pili, yupo kimya. Yeye mwenyewe alipoteuliwa kuwa makamu wa rais, watu wakamsema sio raia. Waliotoka kumtetea sio wana CCM, ni sisi ndio tuliotoka kumtetea. Tukua, kukemea watu kwamba huyo ni raia wa Tanzania kama mwingine yoyote, ana haki ya kuwa makamu wa rais kama mtu mwingine yoyote anaweza kuwa makamu wa rais. Sasa hali hii hatuwezi kabisa kuikubali. Chama chetu kinasema taifa la wote, maslahi ya wote. Tunasema uraia wa wote, maslahi ya wote. Kwa tunawataka maafisa uhamiaji waache kunyanyasa watu wa Kigoma, waheshimu haki zao za uraia. Pale ambapo kuna matatizo, taratibu za kisheria zifanyike, kwa sababu Elias Enos hata angekuwa ni Mrundi hana haki ya kuuawa.
Angepelekwa kwenye taratibu za kisheria. Alafu leo nimesikia sijui Kigoma mkoa wameunda tume ya kuchunguza. Hatutaki tume ya kufunika funika mambo. Tunataka IGP alete makamishna wa polisi hapa wafanye uchunguzi, makamishna wa makao makuu wafanye uchunguzi hapa, ukweli uweze kufahamika na hatua ziweze kuchukuliwa. Na wakati uchunguzi huo wa makao makuu ya polisi wa makamishna wa jeshi la polisi ukifanyika, OCD wa Kakonko aondolewe Kakonko mara moja. Wakati uchunguzi unaendelea, maafisa wote wa idara ya uhamiaji hapa Kakonko wawekwe chini ya uchunguzi, chini ya ulinzi, waondolewe ofisini, waletwe maafisa wengine wafanye kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika na haki kuweza kuonekana ni ipi, na wakikutwa na hatia wafikishwe mahakamani kwa mauaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.